Bunge la Uganda leo limelazimika kuahirishwa baada ya baadhi ya wabunge kuhoji usalama wao na wakimtaka Rais Yoweri Museveni kujibu barua mbili za spika alizomwandikia juu ya usalama wa wawakilishi hao wa wananchi. Kasim Kaira alikuwepo bungeni leo.
Ndani ya bunge leo mjadala mkubwa kabisa ulizungukia kuhusu hali ya wabunge na waliokamatwa na walivyoteswa na hata dua kwa kuachiliwa kwao, kwa sababu wabunge wengi waliojitokeza na kuomba kauli mbele ya spika wa bunge walikuwa wanazungumzia hali ya wabunge na kuhakikisha kama labda kunaweza kutolewa mbinu mpya ama njia mpya za kuhakikisha usalama wa wabunge.
After that visit, I went to Gulu prison.
Spika alianzisha bunge kwa kuelezea ziara yake kwa wabunge waliofungwa na hali waliokuwa nayo.
What's going on there?
And he cried also here when he came to present his statement that they were killing me for nothing.
Fursa ya wabunge kutoa maoni yao kuhusu kukamatwa na kuteswa kwa wabunge.
Out of touch with reality that parliament is...
Lakini shida kubwa ilikuja wakati mbunge Beatrice Anywar alipouliza kuhusu barua aliyoandikiwa rais kuhusu usalama wa wabunge. Hapo hasira zikaanza, wabunge wa upinzani wakisema rais anadharau bunge. Katikati ya kutupiana maneno, Spika Jacob Oulanyah aliamua kuahirisha bunge hadi wiki ijayo. Ila mjadala na maneno viliendelea nje ya bunge.
Who have the best
Kwanza kabisa, waziri wa usalama Jenerali Elly Tumwine wakati alipokuwa anahutubia waandishi wa habari, papo hapo mbunge Odonga Otto alirukia na kumwambia alikuwa anasema upuuzi kutozungumzia swala la walinzi wa rais kupiga wabunge.
Let's talk about it in an organized
So why did they discuss with Bobi Wine?
Na haikuishia hapo.
The speaker made a wise decision, although for different reasons. Because
Kilikuwa kitendo cha busara kwa spika kuahirisha bunge. Hivi tunawezaje kuendelea na kazi za bunge kama kawaida wakati kuna wenzetu wanataabika? Spika alimwandikia rais akimuomba kueleza tuhuma zilizoelekezwa kwa walinzi wake, lakini rais hajajibu. Hatuwezi kuendelea na kazi, ni kama tutakuwa tunakubaliana na hii hali.
Torture by your forces. President has not answered and you want to proceed normally. We don't do things that way.
Hatuwezi kukaa na tuongee mambo ama tuangalie mambo ama tuendelee na business ya government yoyote. Nampatia benefit of doubt ajibu hii barua ya speaker, ndio sisi tuendelee na kazi yetu, sababu hata hapa hatujui kama tuko safe.
Mpaka sasa hivi ni kitendawili na hatujajua hali yenyewe itakuwa namna gani. Ni kumaanisha bunge ambalo limekaa mara ya kwanza wiki hii linaahirishwa tena mpaka wiki ijayo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa nje ya bunge mjini Kampala.